Mchezo au kutuzidia. Ukiangalia nani namna tunacheza na gisi Simba anacheza hakuna tofauti kubwa. Okay? Mais individualité, unajua individualité? Individualité ni kwa moja moja.
Kwa moja moja.
Huyu nani anapiga cross ya mwisho. Ukafanya comparison na ule wetu mwenyewe alipika cross karibu 10 kule. Huyu anapika tano, yote tano inafika. Wangu anapika tano, moja inafika.
Kwa nini sasa ukazidiwa na wakakufunga goli zote hizo?
Si ndio vile nakwambia, wakatufunga goli 6, ukiangalia kuna magoli karibu 3 au 4 ya kosa ya goalkeeper peke yake. Peke yake. Hata mie mwenyewe siko goalkeeper, hii cross ya kwanza ile free kick au niingize. Ile ni uwezo wa mtu mmoja moja. Unasikia? Uwezo wa mtu mmoja moja walituzidia. Unasikia?
Coach.
Yes, na njoo mechi inaamua kwa uwezo.
Kwa maana walizidiwa quality.
Yes, ya quality. Quality ya wachezaji. Ukiangalia ndani ya box tunafika karibu mara 13 na hesabia. Mara 13 tunafika ndani ya box kwa kuweza, na tunapata nafasi ya kuingiza goli, tuliingiza. Na wao wanafika kama mara 7, mara 8 wanaingiza 6. Unasikia? Haikuwa sema walituzidia sababu magoli ni nyingi. Walituzidia quality individuelle ya mtu moja moja, na ndio inafanya difference.
Coach, timu yako sasa imepoteza matumaini ya kusalia katika ligi kuu soka Tanzania bara. Moja, utasalia na timu yako katika kushuka kwake, lakini pili, tulitegemea kuona leo mngeonyesha mchezo ambao ni wa kujiokoa, lakini kama imekuwa nyepesi kwenu.
Bo, swali yako ya kwanza ni kusema kama
Utabaki polisi.
timu inashuka. Okay? Kuangalia swali yako siwezi kukwambia hapa leo. Mechi inatoka kumalizika kukwambia nitabaki au sitabaki. Unasikia? Mechi inamalizika, kuna muda wa mimi kwenda hotelini, muda wa mimi kusumulia na viongozi siku inakuja. Kuna mechi nyingine moja inabakia, okay? Na ile mechi ya Azam itachezeka, na pale sasa tutakuwa kitu ya kuangalia kitu gani naweza nikafanya.
Profile yako ni kubwa sana, watu wakitegemea kukuona kwenye
No, sikiliza, profile yangu ni kubwa sana. Okay? Gisi unasema. Me ila unajua kuna saa moya chi wanani wa coach unakamata risk. Unasikia? Wakati mimi naelekea kui timu ya Polisi Tanzania mwezi wa 12 kudirisha ndogo, Polisi Tanzania ilikuwa na pointi ngapi? 8. Unasikia? Leo wanakuwa na pointi 25. Ukiangalia muda mimi nalifanya pointi napata na muda wenyewe ilikuwa ya kwanza ni tofauti. Okay? Na kwa hiyo kitu ilitukosea kubwa ni nini? Ni timu. Wakati mimi nafika, na kia kwanza ni kuangalia uwezo wa wachezaji, sio uwezo wa technique wa uwezo wao wa kujua mpira. No. Uwezo kwanza wa fitness, kuangalia kama timu iko vizuri. Okay? Na wakati tunafanya ile test, 95% ya wachezaji hawakuwa na uwezo wa kucheza dakika 40. Unasikia? Iko sawa vile tulianza kipya. Tulianza vitu yote mpya kwa kutengeneza wale wachezaji kusudi wapande polepole. Unasikia? Na muda tulianza kutengeneza wale wachezaji na mechi iko inachezeka, me ila haikutosha. Haikutosha. Na kingine, unajua mpia sio tu kukimbia. Mpia vile vile ni kitu kinaomba intelligence, intelligence tactique, intelligence technique. Unasikia? Na kwa hiyo ukiangalia kuhusu swali dada hapa alisema ya kwanza, na hii intelligence tactique ndio yenye ilikuwa shida kubwa kwa timu yangu mwaka huyu. Siwezi wahadisia kila kitu, ila kweli mimi mwenyewe naona kuna vitu yenye unarudishia mazoezini, unarudishia mara mara na mara, mara na mara. Kwa wachezaji wenyewe wanacheza ligi kuu ni shida, hawezi kurudishia kila kitu mazoezini kuanzia 0 0 0. Na ile tulikuwa na wachezaji wengine wenyewe walikuwa na ile volonté na hamu, me ila uwezo wao saa ingine una limited.
Unafikia kwa uwezo wenyewe, unafanya makosa, ukafanya ile kosa na Mtibwa, ukafanya ile kosa saa ingine na
Katika hafla jana ambayo iliandaliwa na
Mambo ya Ikulu hawezi kujadiliwa Mbande Chamazi. Mambo ya Ikulu yanajadiliwa Ikulu. Ile Ikulu limeshaisha.
Lakini medali medali.
Moja la mwisho. Moja la mwisho. La Ikulu hilo.
Sasa tuseme hii ni roho mbaya. Mmehusika kumshusha Ruvu daraja, polisi mmemdidimiza Shimoni, lakini kuna kampeni ya kumpokonya mtu kiatu cha ufungaji bora ambacho kama alikuwa na kinyemelea hivi. Tuamini hivyo?
Sio roho mbaya, tunatimiza majukumu yetu. Jukumu letu sisi ni kucheza na kupata ushindi, ndio kitu pekee ambacho Simba tunachokilenga hivi sasa. Kwa hiyo yote anayekuja, sisi jukumu letu ni kumfunga kwa maslahi ya mashabiki wetu. Just imagine mashabiki wachache hao ambao wamejitoa kuja kuiona timu yao, bado wanakuja hapa wanafungwa na timu ambayo inakaribia kushuka daraja ama timu ambayo imeshuka daraja, maana yake wanapata maumivu makubwa. Kwa hiyo sisi jukumu letu ni kupata ushindi katika michezo yetu. Hao wengine na matatizo yao wanabaki na shida zao, sisi tunaitafuta furaha yetu na tunaanza maandalizi kwa ajili ya msimu ujao. Asanteni bwana.
Uwanjani ni chemistry. Saido bila wachezaji wenzake hawezi kufunga. Ndio maana leo kapokea pasi mbili, ice cream na maziwa kutoka John Bocco na Kasco bonge moja ya goli. Ni takwimu. Kwa hiyo sisi Saido ndio mfungaji bora msimu huu. Kama unabisha nakwambia sitoshangilia mpira sio kwa Saido mfungaji bora. Huo ndio kweli. Ukiangalia leo technical ability, performance wise, namna ambavyo anagusa
Anapanda mbele, anajishape the team, anapeleka mashambulizi. Saido leo alikuwa sio namba 10, sio namba 11, sio namba 9, sio kiungo. Hapo namba ngapi leo Saido? Free role player, kokote, hadi beki alikuwa kuja kucheza Saido. Unaona anashika deep, anakuja, anapeleka mpira wide kwenye flank ya kushoto, yupo Wonder Kid na Siboni wa AFCON. Peter Banda kulia huku juu, yupo mwenyewe, baba mwenye timu, keep D, keep Denver, keep Dennis, mzee kwa kimbizi, umeona? Ndio credit kwa Peter Banda leo ameonyesha quality ambayo Peter Banda ni Simba, Peter Banda ambaye moment hapo katikati kupitia ya ups and downs, majeruhi akamfanya akawa kiwango ambacho kilikuwa ni average performance. Of course alidrop majeruhi. Mazungumzo yanaendelea, lolote litakatokea. Zimefutwa kwa sababu tayari kuna Zandani na Kupa au ni Kupa na Kupa ya Zandani Kupa. Tumeshafikia agent wake na sisi tunamsimamia pamoja na mmiliki wa Simba. Mazungumzo hapo haijafika. Kwa hiyo anything can happen. Huwezi jua. Leo anaweza akalala
Bakini akasema I need this man for the next season. Why not? Inawezekana. It is possible. Umeelewa? Mimi kwa upande wangu sababu bado ni kijana mbichi, ana umri mdogo. Umeelewa? Anaweza kabaki kocha akamtengeneza vizuri akawa na kiwango bora na msimu ujao akawa ni nakuja kwa timu. Umeelewa? Shirika inawezekana sababu ni mchezaji ambaye amepita academy. Unajua wachezaji ambao wamepita academy, angalia hata touching balls, namna ambavyo anafanya receiving balls, ana zile skills za mpira, ana maono, ana sanaa ya mpira, anajua apite wapi, apige wapi. Huyo ndo Wonder Kid au.